Kanisa tupige makofi wakati mchungaji anapokuja. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Nizungumze maneno kidogo juu ya Yakobo na Esau. Na sitakuwa naongea juu ya zile baraka za kusema utoe, ufanye, kutii neno na kutii mamlaka. Esau hakuwa mrithi wa zile baraka za uzao wa kwanza, lakini alitii neno la mama yake. Alitii neno la mama yake. Mimi nimeangalia Esau, nikaanza kuona Esau na Yakobo. Mimi nimeangalia Yakobo, nikaona Yakobo alikuwa wale watu wanataka kukula vitu za bwerere, vitu ambayo si zake, vitu ambazo hajafanyia kazi. Ni wale watu ambao hawapendi kuchoka, ni wale watu hawapendi kulipa gharama. Lakini hata hivyo, hiyo roho ilikuwa pia ndani ya mama yake. Na watu wa Mungu, sisi tunatembea na tunaishi kwa roho. Mambo yetu yote yanatawaliwa katika ulimwengu wa roho. Na katika ulimwengu wa roho, wewe hujulikana ni nani na kule unaelekea. Na hata katika ulimwengu wa mwili huonyesha, hata kama watu hawasemi, kule unaelekea, kule unaelekea. Hatungojei watu watupatie grade au watupunguzie grade, lakini tujue ya kwamba Biblia inasema tujitahidi kumpendeza Mungu na wanadamu. Lazima wanadamu waweke muhuri ndio Mungu afanye nini? Ndio Mungu aweke muhuri. Kwa hivyo kama wewe utajifariji kwamba ninapendeza Mungu lakini sitapendeza mwanadamu ama wanadamu, angalia usije ukawa kama Yakobo. Ya kwamba unataka Mungu akufanyie mambo mazuri, unataka Mungu akubariki, unataka Mungu akupatie hata kile ambacho sio chako, mradi tu utapata mbinu, mradi tu utapata njia. Kwa hivyo siku ya leo nataka tuangalie kidogo habari ya Yakobo na tujiingize katika baraka za haki. Tusikue katika baraka ambazo hazikuwa zinatufaa, tuchukue zile zinafanya nini? Zinatufaa. Bwana Yesu asifiwe. Na nimesema siongei mambo ya ile kutoa, siongei mambo ya nini, naongea habari ya baraka ambazo zinakufaa. Kuna baraka ambazo zinakufaa na kuna baraka ambazo hazikufai. Kwa nini? Kwa sababu zile Yakobo alichukua hazikuwa zake, hazikuwa zinamfaa. Biblia inaonyesha kabisa ya kwamba Yakobo alichukua baraka ambazo hazikuwa zake. Na si yeye alikusudia, roho ilitoka kwa mama. Kuna roho za kuambukizana kufanya ile ambayo haistahili. Kuna roho za kuambukizwa ufanye kile kitu ambacho haukustahili kukifanya. Na ufanye makosa lakini unafikiri unafanya vizuri. Unafanya vizuri. Nasema Yakobo tabia zake alikuwa wale watu wanataka kupata tu vitu ambazo sio zake, hajafanyia kazi. Ni wale watu hawataki kuchoka. Ni wale watu hawataki kufanya kitu ambacho ni kigumu lakini anataka abarikiwe. Leo nataka nikwambie mpendwa, kila mtu hapa ameitwa afanye kazi na Mungu. Kila moja. Ili abarikiwe, maisha yake yabadilishwe na Mungu. Ni wangapi wanakubali kufanya kazi? Si wengi. Katika kanisa la watu 500 unaweza kukuta watu 50 ndio wanakubali kufanya kazi ya kanisa kikamilifu. 50 katika watu 500. Hiyo ni kama nini? Ni kama 10%. Ni kama 10%. Kwa hivyo kanisa la watu 100 utakuta ni watu 10 wamekubali kufanya ile kazi ambayo inahitajika kufanywa katika kanisa. Una habari, unaweza kuwa umeingia katika kiatu ya Yakobo. Kwa sababu Yakobo alitaka kuvuna mahali hakufanya nini? Hakulima ama hakupanda. Lakini hii roho aliambukizwa na nani? Na mama yake. Mama yake akasikia Isaka akimwambia kijana yake mkubwa, ndio tulikuwa tunamuita nani? Esau. Esau, siku zangu za kulala zimekaribia. Nataka uende ukawinde, uniletee chakula kitamu ili niweze kukubariki. Maandiko yanasema Esau ilikuwa desturi yake na tabia yake kuwinda. Na kwa sababu aliwinda, baba yake hakutaka chakula kingine, alitaka hicho ambacho amefanyia kazi. Amefanyia kazi. Lakini mama alikuwa karibu akasikia. Akasikia. Aliposikia akamwambia, nimesikia baba yako anataka kubariki ndugu yako, na mimi nataka nikwambie tunaweza badilisha hiyo mpango iwe yako. Kwa hivyo ilikuwa ni makosa kubadilisha kwa Yakobo baraka kwa ajili ya Esau, kwa sababu ilikuwa ni urithi wa Esau, ni haki ya urithi wa Esau kama mzaliwa wa kwanza. Kama mzaliwa wa kwanza. Na tusijifariji kwa maneno ati ilikuwa ni mapenzi ya Mungu Yakobo abarikiwe. Haikuwa mapenzi ya Mungu. Haikuwa mapenzi ya Mungu, maana Yakobo si mzaliwa wa kwanza. Lakini kuna kung'ang'ana. Yakobo alipenda kung'ang'ana sana. Alianza akiwa kwa tumbo kung'ang'ana. Biblia inasema hata alishika ndugu yake mguu asitoke kuwa wa kwanza. Sasa mtoto wa kuzaliwa anajua nini? Anajua chochote? Lakini alikuwa na roho. Kuna roho ilikuwa inamwandama. Leo nataka nikwambie kanisa la Mungu, usiandamwe na roho ya kupenda kukaa bure, kutumika bure, kuchukua kile ambacho sio chako. Ng'ang'ana uchukue ile ambayo ni haki yako. Sisi wote tumeitwa tung'ang'anie ufalme wa mbinguni. Kila mmoja ameitwa ang'ang'anie ufalme wa mbinguni. Utang'ang'ana lini wewe? Maana tuko na watu kabisa, mimi ninawajua, ni kama pasta wenu, niko na ripoti zenu wote. Mungu amenijalia kuwajua. Mungu amenipa ufahamu zaidi ya kukuona. Na kuna watu ninajua wako na vipawa za kumtumikia Mungu kabisa, lakini amekalia hiyo kipawa kwa sababu ya mtu mwingine aliyesikia, aliyeona ya kwamba unaenda kubarikiwa, akatafuta mbinu ya kuweka sumu ndani yako ili ukalie hicho kipawa, uwe unakaa hapo ukiongojea ufalme. Ufalme ni wa kung'ang'aniwa na ni wa wenye nguvu, na unachukuliwa kwa nini? Kwa nguvu. Wapendwa, mwaka huu ningependa ufanye mahesabu ya kwenda mbinguni peke yako. Uachane na mke wako, uachane na watoto wako, uachane na marafiki zako, uweke uamuzi wako peke yako. Tukikutana watu 100, kila mmoja ameweka uamuzi wake peke yake, kuna mahali tutaenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukipeana masikio kwa mtu, anaweza kuwa kama mama ya Yakobo, ambaye anataka uchukue za bwerere, hataki uchukue ya haki. Anataka uchukue ya bure, hataki uchukue ya haki. Na ukikula haki yako unajua ni tamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Ukikula haki yako unajua ni tamu, ni raha ukikula haki yako. Ninasema wakati mmoja niliona mtu ameandika lori yake ni mzee kweli, ilikuwa mzee sana, lakini ameandika mla chake. Ameandika mla chake hachoki. Haleluya. Maana anakula yake. Ni gari ilikuwa ya blue, lakini kuna mahali tu ikitaka kusimama inafanya nini? Inasimama, lakini ilikuwa yake. Na imemsongesha, imemsukuma mpaka Mungu akampeleka katika utukufu mwingi, mpaka utukufu mwingine. Wakati mtu anakula kitu chake ambacho ni haki yake, ni tamu sana hata kama inamchokesha. Haleluya. Wapendwa, kuna maroho zinaweza kukuzuia ukule haki yako katika ufalme wa Mungu ukiyapatia masikio. Yakobo alipeana nini? Masikio. Na huwezi kusema ilikuwa sawa. Hapana. Haikuwa sawa. Hata kama tutamsifu Yakobo alibarikiwa, lakini inasemekana hiyo baraka haikuwa yake. Hakuna mtu anajulikana katika Biblia kama conman kuliko Jacob. Ni Jacob. Jacob alikuwa conman. Conman, mtu wa kukula mahali ambaye hastahili kufanya nini? Kula, mtu wa kuchukua baraka ambayo haikustahili kuwa ya nani? Kuwa yake. Lakini aliyemkosesha Yakobo ni nani? Wasomi ama wale ninaoongea na wao, nani alikosesha Yakobo? Nani alikosesha Yakobo? Mama yake. Maana hakutaka Yakobo achoke, hakutaka Yakobo akose hizo baraka. Na kwa hivyo hata uadui aliweka kwa Esau. Mama aligonganisha Esau na nani? Na Yakobo. Hata baada ya Yakobo kubarikiwa ilibidi atoroke. Ilibidi akimbie. Kwa sababu ndugu yake alikuwa amekasirika kiasi anaweza kumuua. Ilibidi akasirike aende. Na hakuachwa na roho ya ukonman. Alipoenda kwa shemeji, alibadilishiwa mshahara mara 7, mara 10, kwa sababu alionekana na ujanja fulani ambayo unachukua kile ambacho sio chake. Mpaka vijana wa Laban wakafanya mkutano, wakamuita baba yao, wakamwambia, baba kuja. Huyu kijana alikuja hapa na fimbo, na sasa hii mali yote imegeuka, imekuwa ni yake. Na imekuwa na sisi tuko na ni wanaume, na wewe uko ni mwanaume. Hii kitu kimefanyika hivi mpaka lini? Aende kwao, atoke hapa, maana ametunyang'anya, amebeba kila kitu, amebadilisha. Kanisa la Mungu, kuna vitu ambazo tunatakiwa tuzichukue kwa haki ya neno la Mungu, na ziko tayari kwa ajili yako. Tusiwe kama Yakobo. Tukubali kufanya kazi ile inayostahili tufanye, ili Mungu akupatie zile baraka ameweka. Kubali kufanya kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu si tu kuleta fungu la kumi, sijui kufanya kazi ya Mungu ni mingi. Ninaona kuna nyasi zimetolewa hapa. By January tarehe 1 kulikuwa kunakaa vibaya. Lakini kuna mtu ameona kanisa la Mungu vile lilivyo. Kuna mwingine ambaye amekuwa akiona hii miti inastahili kukaa hivyo. Wewe Jumapili unakuja na unaenda na kanisani kwetu. Kanisani kwetu. Lakini kanisani kwenu tu kuja kukaa kwa kiti, pastor ahubiri, alafu ufanye nini? Uende. Wewe unataka baraka hizo hizo za bwerere. Watu wa Mungu, na mnaweza sema ni lugha ninabadilisha mbaya, lakini hii lugha ndio itakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Maana unatakiwa ujue kwenu kuna fagiliwagwa. Nani anapenda kukaa nyumba chafu? Hebu niambie ni nani mmoja ainue mkono aseme yeye huridhika na ile nyumba chafu kabisa. Nani anapenda nyumba ikiwa chafu? Una habari kuna mtu anakujaga anafagia ndio ukuje vile ukae vile unakaa? Mwaka uliopita umefagia mara ngapi? Umemwaga maji mara ngapi?
Ndiyo basi, hiyo ni nzito, hiyo ni ngumu. Umekata nyasi mara ngapi mwaka ukapita? Unajua tunahesabu mambo makubwa makubwa. Kuna wengine wamepewa uwezo ya kutupatia pesa tujenge, na wewe huna hiyo pesa na hujatoa hata hiyo pesa. Hata umekuta kanisa limepakwa rangi, hujui rangi imetoka wapi. Na mimi naamini kuna tumikebe kidogo ya rangi, hata ya 200, hata ya 300. Lakini bado tukifika hapa unataka bara. Akija yule mhubiri sasa, yule anasemaga leo utatoka hapa na ubebe mawe kwa sababu utajenga nyumba ya mawe, utabeba mawe matatu ama manne kwa mfuko. Ndio ukitoka hapa ukajenge nini? Nyumba. Lakini mimi nataka nikwambie nyumba hazitatoka kwa hizo mawe, tutabebeshwa na watu kwa maneno ya kulijua neno na kulitenda neno. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haitatoka ati kwa sababu tumeomba na ukapakwa mafuta, sasa ukiondoka hapa utakuwa tajiri. Yakobo pamoja na kwamba alikuwa tajiri, nataka nikuonyeshe madhara yalimpata Yakobo. Kwa sababu alipenda vitu za bure. Wakati alipokuwa anarudi nyumbani, mke wake alibeba miungu. Kwa sababu waliamini ya kwamba hiyo miungu ya baba yao ndio ilikuwa inasaidia ya kina Yakobo. Waliamini namna gani? Kwa hivyo alibeba miungu, mke wake alibeba miungu. Mpendwa, watu ambao wanataka vitu za bure wanaweza kubeba kitu kingine, wasahau kumbeba Mungu. Na Mungu wetu anabebwa kila saa na kila wakati. Tukitaka kufaulu, tumbebe Mungu wa Israeli, ambaye huyo Mungu anabebwa ndani ya mioyo, habebwi kwa mfuko. Sio kitu kimechongwa na mtu, sio kitu kimetengenezwa. Yeye yuko. Alimwambia Musa, enda useme mimi ndiye niliye. Enda mwambie Farao mimi ndiye niliye. Mungu ambaye yuko tu, Mungu ambaye alikuweko tu, na Mungu ambaye atakuweko tu. Tukimbeba huyo Mungu, wapendwa, hatutakosa kufanyia Mungu kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo alipenda vitu za bure mpaka wakati malaika alikuja akirudi sasa, na tayari amehongana, ametumana mbele ng'ombe za kuhonga ndugu yake, ngamia za kuhonga ndugu yake, kwa sababu alijua nikienda tu bado nilifanya makosa, ndugu yangu atalipisha kisasi. Akasema akapanga watu vikundi vikundi, maana hajui kile kitakachotokea, kwa sababu ndugu yake akisikia ya kwamba atakuja, lazima atakuja kulipisha kisasi, lazima atakuja kulipisha kisasi. Kama ilikuwa ni baraka ya kweli na ya Mungu, angepembelezana? Si angeenda na ujasiri? Yakobo alikuwa na hasara. Hata baada ya kutuma ndugu zake vikundi vikundi na vitu zake vikundi vikundi, alienda kukutana na malaika. Akafikiri vitu zinapatikana kwa urahisi. Ilibidi avunjwe mguu ili ajue vitu za kiroho hazipatikani kwa urahisi. Alitoka nyumbani akitembea vizuri, alirudi nyumbani na kiguru. Anaulizwa, ni wewe? Usiku ilibidi nibadilishwe. Mpendwa, kuna mambo mawili tu ningependa usome hapo, ya kwamba Tumtumikie Mungu, tukule haki yetu katika kiroho. Tuchukue vitu vyetu za kiroho kwa haki. Tuombe Mungu kwa uaminifu. Tumtumikie Mungu kwa uaminifu. Nimesema huduma hii, kiwanja iko na sehemu nyingi sana ya kufanya kazi. Kiwanja ambayo ni kanisa ni mingi sana ya kufanya kazi. Wewe simama katika nafasi yako. Na ukiona ndugu yako anainuliwa, mtie moyo, mwambie endelea. Tumikia Mungu kwa hiyo njia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ni vizuri tutamani baraka za Mungu, maana ziko. Ziko kabisa. Na Mungu hataki tukae kwa viti, anataka kutuinua, anataka kutubariki. Na kwa hivyo unapoenda kusoma neno hilo la Esau na Yakobo, ningependa ujue ya kwamba hizo baraka hazikuwa za halali. Na kuna watu wanataka kubarikiwa pasipo kufanya kazi ya Mungu katika nyumba ya Mungu. Na kufanya kazi ya Mungu sio hiyo tu nimesema kufagia peke yake. Tuko na kazi nyingi sana za kufanya katika ufalme wa Mungu, lakini itakutegemea wewe. Haleluya. Itakutegemea wewe. Itakutegemea wewe. Katika kitabu cha Ruth chapter 1 pale katika mstari wa 9, kama ningepata mtu anisomee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine hata wanaweza, huyu mama anaitwa Mama Wambui amefanya kazi mzuri sana mwaka uliopita. Angalia miti vile imenawiri kanisani. Imelimiwa. Naweza itisha simiti 10, Mama Wambui akose kuleta simiti 10. Lakini ukweli ni kwamba kazi yake inafanya nini? Inaongea. Watu wakistahili kubarikiwa, anastahili kufanya nini? Kubarikiwa. Kuna mwingine kabisa ako na nguvu, ako na uwezo, lakini hawezi kumbuka mwaka mzima alifanya nini katika nyumba ya Mungu. Nasema habari ya Mama Wambui huyu. Amelimia hii miti, ametunza mbuzi isikule. Kazi yake sasa inaonekana. Na unajua maandiko yanasema ukweli kabisa, kazi ya kila mtu itamfuata. Kazi ya kila mtu itamfuata, iwe ndogo, iwe kubwa, ile wewe unafanya itakufuata. Haleluya. Kwa hivyo usivunjwe moyo na mtu, wala usipeane masikio yako kwa nani? Kwa mtu mwingine. Esau hakupeana masikio kwa mama, aliendelea kuchoka, alikimbia porini. Ingawa hakubarikiwa na baba, lakini pia kulikuwa na ahadi ya baba ya kwamba utakapochoka na kutawaliwa na ndugu yako, uvunje hiyo nira, utakuwa huru. Haleluya. Nataka nikwambie hata wewe kuna kazi ya kufanya, uvunje nira ya ile hali umekaliwa nayo mpaka huonagi kazi za Mungu. Mungu akusaidie uone, uvunje nira hiyo. Ukichoka na hiyo nira, Mungu atakuinua katika kazi zake zote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hupendi kuvunja nira, unataka ukae hivyo tu, ama unataka pastor akwambie unafanyaga kazi sana mwaka mzima, umefanya ngapi hapa? Ukafagia, ukachoma takataka kanisa huko nje, umefanya ngapi mwaka mzima? Haujafanya? Bado tuko pamoja? Mwaka mzima umekuja hapa ukaomba, ukiombea kanisa siku ngapi mwaka mzima? Uliomba siku ngapi hapa mwaka mzima ukiwa umefunga na kuomba? Hiyo ni kazi. Uliangusha mashetani siku hiyo kama ulikuja. Mwaka mzima ukaisha, January to January. Na bado tuko pamoja, tunaenda mbinguni, tunasafiri. Ulipanda mlimani siku ngapi? Mlimani kuomba. Hata mlimani sio huko tu, hata hapa ni mlimani. Inaweza kuwa mlimani hapa.
Mlima ni kuamua kwako na kwenda kumtafuta Mungu. So ndio nasema baraka za Mungu hupatikana kwa wale ambao wanaweza kubali kuvunja nira. Yesu alisema nira yake ni nyepesi. Tujiunganishe na ya Yesu. Ya Yesu ndio inasema omba na utapewa, tafuta na utapata, bisha na utafanya nini? Na utafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee mstari wa 9 Mungai. Ruth chapter 1. Alafu nikisomewa hiyo nitachukua dakika 5 tu tuombe twende. Leo sitakuwa na mahubiri makubwa mazito.
Kitabu cha Ruth kiko karibu kitabu cha Waamuzi ama Judges, katika mlango wa kwanza mstari wa 9 inasema hivi: Bwana na awajalie kuona raha kila mmoja nyumbani kwa mumewe. Kisha akawabusu, nao wakapasa sauti zao wakalia.
Endelea kidogo.
Wakamwambia, la sivyo, lakini tutarudi pamoja nawe kwa watu wako. Naye Naomi akasema, enyi wanangu, mrejee, kwani kufuatana na mimi? Je, mimi ninao watoto wa kiume tena tumboni mwangu hata wawe waume zenu? Enyi wanangu, mrejee, nendeni zenu, kwa kuwa mimi ni mzee, siwezi kupata mume tena. Kama ningesema natumaini kama ningepata mume hata usiku huu na kuzaa watoto wa kiume. Je, mngesubiri hata watakapokuwa watu wazima? Mngejizuia msiwe na waume? La sivyo wanangu, maana ni vigumu kwangu kuliko kwenu, kwa sababu mkono wa Bwana umetoka juu yangu. Nao wakapasa sauti zao wakalia tena, na Orpa akambusu mkewe, lakini Ruth akaambatana naye. Naye akasema, tazama, shemeji yako amerejea kwa watu wake na kwa Mungu wake, basi urejee wewe umfuate shemeji yako. Naye Ruth akasema, usinisihi nikuache nirejee nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale utakapokufa nitakufa nami, na hapo hapo nitazikwa. Bwana anitende vivyo na kuzidi, ila kufa tu utautenga wewe nami.
Simama. Haleluya. Nataka kusimulia kidogo. Hii ni ile hadithi ya alikuwa anaitwa Elimeleki ama Elimeleki. Elimeleki na Naomi Biblia inasema katika kitabu cha Ruth ya kwamba waamuzi walipomaliza kuamua kukaingia njaa kubwa katika taifa la Israeli, na wakaamua kuhama waende katika nchi nyingine ambayo walisikia kuna mikate, kuna chakula, na wakabebana wakaenda. Na walipokuwa huko, vijana wa huyu mama wakafa, ama vijana wa Elimeleki. Na leo ujumbe ambao ninalete kwenu ni huu, ya kwamba baraka ziko, lakini kuna zile baraka ambazo ni wewe mwenyewe utazifuata kulingana na maandiko. Tunaona kuna kifo kilitokea, vijana wawili wakafa, wakabaki wataitwaje? Ni wajane. Wakaitwa wajane wawili. Na hao wote wawili, Orpa na Ruth, ilifika wakati Naomi aliwaonea huruma, kwa sababu kwanza alikufa baba yao, alafu wawili wa vijana wakafa. Na wakafika mahali mama shemeji yao anawaambia, nyinyi ni wasichana wadogo, mnastahili kila mtu arudi kwao ili aende akaolewe na awe na raha zake na maisha yake yapate kuendelea. Maana mimi hata mkinifuata hakuna kitu nitawafanyia, kwa sababu siwezi kupata vijana tena. Na hata kama naweza pata vijana, hamwezi kuwaongojea mpaka wawe watu wazima, mtakuwa na matatizo. Kwa hivyo alielewa hali, mama alielewa hali yao na hali ya maumbile na akawaconsider. Lakini neno la Mungu alisemi hivyo, awaconsider? Hapana. Akawaambia, mimi nataka muende tutengane. Tutengane.
Lakini Ruth akasema, mama, mimi hatutatengana. Orfa alirudi kwa watu wao. Angalia, kumbuka Esau na Yakobo. Sasa tunakuja tena kwa Orfa na nani? Na Ruth. Orfa akasema, mama, kama tumekulilia hivi na tumekusihi hausikii, mimi wacha nifanye nini? Wacha mimi niende. Lakini Ruth akasema, mimi mama, hata kama umelia, nimeamua ya kwamba watu wenu watakuwa watu wetu. Utakapozikwa na mimi hapo ndipo nitafanya nini? Nitazikwa. Na Mungu wako atakuwa nani? Mungu wangu. Wapendwa, hebu angalia uamuzi wa Ruth kwa ajili ya Mungu. Hakusikiliza vishawishi vya nani? Vya Orfa. Uamuzi wake ni wake peke yake. Jinsi ya kumtumikia Mungu haihitaji ushirika, haihitaji mashauri na watu. Ni wewe na nani? Ni wewe na Mungu. Baadaye alibarikiwa sana huyu Ruth. Baraka za ajabu ambazo zimeandikwa na Biblia ya kwamba alitajirika, alibarikiwa kwa sababu ya ile uamuzi aliweka. Kwa sababu ya ile uamuzi aliweka. Unaweza weka uamuzi wako leo ukuletee hasara miaka yako yote, maisha yako yote hapa duniani. Unaweza weka uamuzi leo ikuletee faida maisha yako yote hapa duniani, kwa sababu ni uamuzi wako peke yako. Uamuzi mwisho wa kumsikia habari ya huyu Orfa ni hapo. Mwisho wake ni hapo. Hajasikika tena katika Biblia mahali popote ametajwa. Lakini Ruth tunaona ametajatajwa katika Biblia. Ameingia katika historia ya nini? Ya Daudi na Yesu Kristo. Si Mungu akusaidie uingie katika laini ya Mungu. Maana ukiingia katika laini ya Mungu hautasahauliwa. Haleluya. Si Mungu akusaidie usisahaulike kwa sababu ya zile huduma ulikuwa unafanya hapa, zile za kumtumikia Mungu. Hata ukilala tutasema huyu amelala, lakini matendo yake haijafanya nini? Haijalala wala haijakufa. Kuna mtu mwingine alifanya uamuzi katika kanisa la kwanza. Mama moja akashona nguo kwa watu, lakini siku moja akafa. Akiwa amekufa, amewekwa gorofani, Petro akaenda kutafutwa kwa wapi? Kwa sababu ya matendo ya nani? Alikuwa anaitwa nani? Dorcas. Alipokufa, kanisa na watu wa dunia wakalia, wakasema huyu kwa ajili ya ile kazi alikuwa anafanya hastahili kufanya nini? Hastahili kufa. Ndugu yangu, dada yangu, fanya kitu ambacho kinaweza guza Mungu na kiguze watu, ndio siku yako ya shida watu waone Mungu na waite Mungu na Mungu aje akusaidie. Haleluya. Kanisa ni kusahau tu, tunasahau ya kwamba Mungu wetu si mwanadamu, lakini yeye anafuata haki. Mimi naomba tukumbuke ya kwamba yeye hufuata nini? Haki. Hata Lazaro akiwa amekufa kaburini, amekufa, Yesu hakuwa na haraka. Hapana. Kwa nini Yesu hakuwa na haraka? Alisema ugonjwa huu ni ugonjwa wa kumtukuza nani? Ni wa kumtukuza Mungu. Kwa nini Lazaro alikuwa rafiki wa Yesu? Biblia inaonyesha ya kwamba Lazaro pamoja na dada zake wawili, hao tu ndio walikuwa wanakaribisha Yesu Kristo kwao. Wakati alipokuwa anapita katika mji wa Bethany, si watu wengi walimkaribisha, na si siku moja walimkaribisha kama vile tunasoma Biblia. Ni mara kwa mara, kila Yesu akipita hapo aliingia pale, walipewa chakula, na Yesu hakuwa mwenyewe, alitembea na kundi la watu, watu 12, na walipewa maji, walipewa chakula. Hata Martha alilalamika mara kwa mara ya kwamba ninapoendelea kutengeneza chakula, dada yetu anakaa tu chini ya miguu yako kusikiliza neno.
Na Yesu akamwambia, lakini kile huyu dada yako amechagua ni bora kuliko hiyo unashughulika ya dunia hii. Kama vile wengi wetu tunashughulika na mambo ya dunia hii, tunakimbia kazi ya hapa na pale, lakini hata tukiambiwa kuna ushirika mahali fulani hatuna nafasi, tukishughulika na mali ya wapi? Ya hapa. Leo ndio nataka nikwambie, uamuzi wako unaweza kukusongeza karibu na Mungu. Uamuzi wako pia unaweza kukutoa karibu na nani? Na Mungu. Lazaro hata akiwa amekufa, Yesu alikuwa anajua matendo ya Lazaro na ndugu na dada zake itasababisha afufuke. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninasema kumtumikia Mungu kunalipa. Kumtumikia Mungu kunafanya nini? Kunalipa. Kunalipa kwa sababu Ruth, ukisoma mwisho, yeye alitajirika, maana alienda kukutana na yule tajiri alikuwa anaitwa nani? Boaz. Kulingana na mila zao, zamani Wakikuyu walikuwa wanaoshana, ilikuwa inaitwa kuoshwa. Mtu angeolewa na ndugu ya mtu, baada ya ndugu yako kufanya nini? Kufa. Saa hii tunang'ang'ana na huko Jaluoni. Hata hao mtu akikufa anafanya nini? Anaridhiwa. Hata Waisraeli walikuwa hivyo. Sasa kulingana na desturi na mila yao, waliangalia ni nani yako katika hii lineage ya kumuoa huyu. Akakutikana alikuwa mzee tajiri sana sana, na ukoo wake ndio huo umeenda mpaka kwa Daudi, kwa sababu alizaliwa mtu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ningeomba kanisa, usiwe mtu wa kukaa. Kazi yako ile unayofanya katika nyumba ya Mungu, kuna siku itasimama na wewe, wewe ukiwa hujiwezi ama wewe ukiwa umekufa. Kwa nini? Lazaro alikuwa amekufa, lakini bado Yesu alienda kusimama kaburini na akasema jiwe lifanye nini? Liondoke, ama jiwe liondolewe. Na akaita Lazaro kwa sababu ya ile kazi nzuri walikuwa wakifanya ya kumwandalia na kumwangalia alipokuwa anapita kwenda Bethany. Na watu wengine wa huko Bethany waliposikia Yesu anapita, walichukua mawe, wakamrushia mawe, wakampiga na nini? Na mawe. Lakini Martha na Mariamu na Lazaro walimwalika kwa nyumba yao wafanye ushirika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si usimame na miguu nimalizie hapo. Nasema ukimtumikia Mungu, kazi yako itakufuata na kazi yako itamleta Yesu karibu na wewe vile umekuwa ukimtumikia. Kwa hivyo tumepewa uwanja ya kufanya Yesu awe rafiki yetu ama ya kumfanya Yesu aende mbali na sisi. Ningekusihi siku ya leo ya kwamba fanya kazi ya Mungu ile ambayo itafanya Yesu awe rafiki yako. Hata ujapokuwa mgonjwa, kuna wakati utakuwa huwezi kuongea, huwezi kusema, lakini Yesu atasimama na wewe, atasema kwa ajili yako ili upate afya tena. Fanya kazi ya Mungu mpendwa. Mwaka huu anza kufikiria utafanya wapi, utasimama wapi katika kazi ya Mungu. Ofisi ni kubwa, ina rumu nyingi, ina sehemu nyingi ya kumtumikia Mungu. Sio tu kufagia, kuna mambo mengi ya kufanya ili wewe unamtumikia Mungu.